3 Al-Imrani kuanzia aya 96 anasema, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamina ila akhiri aya. Sadaqa Allahu alazim. Hakika nyumba iliyokuwa ya kwanza kabisa iliyowekwa msingi wake katika mgongo wa ardhi na iliyokuwa tukufu, nyumba hiyo ni Almasjidul Harami iliyopo katika mji mtakatifu wa Makka, yenye baraka ndani yake na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote. Aya hii ilimshukia Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya wanawazuoni wa Kibani Israil kuwaeleza Makuraishi na Waarabu wote kwa ujumla ya kwamba nyumba iliyokuwa tukufu na iliyokuwa ya kwanza ni Baitul Maqdisi iliyopo huko Palestine. Ndio Mwenyezi Mungu akaanza kuteremsha kuanzia aya 96, anawaambia, anawasuta wanawazuoni wa Kibani Israili kwa kutaka kuifanya haki kuwa batili na batili kuwa haki. Anawaambia nyumba iliyokuwa ya kwanza kabisa ni Almasjidul Harami, msingi wake Mwenyezi Mungu aliuweka yeye mwenyewe katika siku ile ile ya kwanza alipokuwa anaziumba mbingu na ardhi, na ule msingi wa Al-Kaaba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauweka. Qur'ani imeweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika. Katika sura ya 11 Suratul Hudi aya ya 7 Mwenyezi Mungu akasema, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu ala al-ma ila akhiri aya. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita. Qur'ani inaeleza kwamba ule uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyika katika muda wa siku sita. Siku sita hizi sio hizi tulizokuwa nazo za saa 24, kwamba masaa 12 mchana, masaa 12 usiku, siku moja ikawa na saa 24. Jambo hili liko hapa hapa tu katika sayari yetu inayoitwa dunia, na hata kama utalihamisha jambo hili ukalipeleka kwenye sayari nyingine, utakuta kwamba linakuwa tofauti na ilivyo katika sayari yetu inayoitwa dunia. Kwa mfano, siku 88 za katika dunia za saa 24 ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Mercury, basi huko ndo inahesabika kwamba ndo mwaka mmoja. Siku 225 za katika dunia ukazihamisha ukazipeleka katika sayari ya Venus, inahesabika huko ndio mwaka mmoja. Wakati mwaka mmoja wetu inakuwa ni siku 365 na robo. Angalia tofauti ilivyo. Miaka 248 na siku 292 ya katika dunia, ukiihamisha ukaipeleka katika sayari ya Pluto, inahesabika ndio mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtu aliishi katika dunia miaka 248 na siku 292, mtu huyu kama angekuwa yuko kwenye Pluto anahesabika kwamba ana mwaka mmoja. Msikilize Mwenyezi Mungu anaposema kuhusu siku moja ya kwake yeye inakuwaje? Katika sura ya 22 Suratul Hajj aya 47, Mwenyezi Mungu anasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna, hakika siku moja ya kwa Mola wako kama miaka 1000 munayohesabu nyinyi katika hesabu zenu za kidunia, kwake yeye ndio siku moja yake inavyokuwa urefu wake. Kwa hiyo kesho ya Yaumul Qiyama ukiambiwa ya kwamba tunakuingiza motoni siku moja, uelewe ya kwamba kwa hesabu za akhera urefu wake siku moja hiyo ni sawasawa na miaka 1000 ya hapa ya katika dunia. Anasema wakana arshuhu ala alma, lakini kabla ya kuumba mbingu na ardhi, kabla hajaziumba, Qur'ani inasema ya kwamba alikuwa tayari maji yamekwisha yaumba Mwenyezi Mungu. Arshi ilikuwa tayari imekwisha umbwa, na ile arshi ilikuwa juu ya maji. Watu wa cosmology wamehoji kuwauliza wasomi wa Qur'ani, ikiwa kama mbingu na ardhi zilikuwa bado hazijaumbwa, yeye akawa tayari aliumba maji. Je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani?
Yalibebwa na nini? Kwa sababu sasa hivi maji ya bahari, mito na maziwa yamebebwa na mgongo wa ardhi na yamekalia katika kitu kinachoitwa ocean floor, ile sakafu ya bahari. Na moja katika vituko vya Kiyama, Mwenyezi Mungu anasema wa idhal biharu fujirati, pindi atakapozipasua bahari atakwenda kubomoa ile ocean floor, ile sakafu ya bahari itabomolewa. Maji yana hali kuu tatu. Hali ya kwanza ni hali ya umiminika, kama vile ukifungua bomba, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya umiminika yanahitaji kukaa juu ya kitu. Hali ya pili ya maji ni hali ya mgando. Ukichukua bakuli ukalitia maji ukaliweka kwenye freezer, yataganda, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya mgando pia yanahitaji kukaa juu ya kitu. Hali ya tatu ya maji ni hali ya kihewa. Ukiwauliza watu wa kemia maji ni nini, watakwambia maji ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Zikiunganika hewa hizo mbili ndio kinapatikana kitu kinachoitwa maji. Maji yakiwa katika hali ya kigesi yanakuwa hayahitaji kukaa juu ya kitu. Qur'ani ilipokuja kusema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, cha kwanza alichoumba ni maji, yale maji yalikuwa katika hali ya kigesi. Maji yakiwa katika hali ya gaseous hayahitaji kukaa juu ya kitu. Qur'ani imesema kweli. Watukufu wa Islam, ukiwauliza watu wa cosmology watueleze juu ya chanzo cha ulimwengu huu, watakwambia mabilioni ya miaka iliyopita kulikuwa na gesi za aina mbalimbali. Zile gesi zilikuja zikavutana zikatengeneza maada moja, mfano wa tofali moja. Alafu wanasema ukatokea mlipuko katikati ya ile maada moja, mlipuko ambao wanauita the Big Bang. Vikapatikana vipande vilivyokuwa vikubwa vikubwa na vidogo vidogo, vikarushwa katika mwelekeo uliokuwa tofauti tofauti. Vilipokwenda kutua huko, ndiyo majimbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu wetu huu, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia. Na katika kuitilia mkazo hoja yao, wanaeleza ya kwamba ikiwa kama maumbile yote yatarudishwa nyuma, yanakuja kuwa maada moja. Nishani ya Nobel ya mwaka 1972 alipewa Mr. Hans, mwanasayansi wa Kiingereza, baada ya kugundua ya kwamba mbingu na ardhi zilikuwa ni maada moja, alafu ukatokea mlipuko katikati ya maada moja, ndio yakapatikana majimbile yote haya. Qurani ilikuwa tayari ilikwisha eleza karne ya 7 katika sura ya 21 Al-Anbiya aya ya 30, Mwenyezi Mungu anasema awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqa fafataknahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna. Je, hivi hawakuona wale waliokufuru? Ni akina nani hao? Ni akina Charles Robert Darwin, ambao wanapinga ya kwamba ulimwengu huu ulitokea wenyewe tu by chance, kwa bahati nasibu. Sasa Mwenyezi Mungu anaihoji akili ya mwanadamu kwamba nyinyi wanasayansi hivi hamkuona, hamkujua kupitia darubini zenu, kupitia masatellite yenu, ya kwamba hizi mbingu na ardhi kwamba zilikuwa ni ratki, zilikuwa ni maada moja. Fafatakunahuma, Qur'ani inasema tukaziachanisha. Katika kuachanishwa mbingu na ardhi, Qur'ani imetumia msamiati wa neno fataki. Neno fataki, watu wa lugha wanasema ad-darbatul kubra, ni mlipuko uliokuwa mkubwa. Qur'ani karne ya 7 inaeleza uumbaji wa mbingu na ardhi ulifanyika kwa njia ya mlipuko, ndio yakapatikana majimbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu. Wakati sayari yetu inayoitwa dunia ilipokuwa katika steji ya maji, yale maji yaliyokuwepo mahali pale ilipo leo Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale maji ndiyo aliyakusanya akayatuamisha mahali pamoja, akayagandisha yakawa kama pande la barafu lililoganda. Alipokamilisha uumbaji wa mbingu na ardhi, akalididimiza chini ya ardhi, ikawa ndiyo msingi wa Kaaba sasa unawekwa. Hapa yupo katika uumbaji tu wa mbingu na ardhi. Alipokuja kuwaumba malaika akawatuma waende mahali pale, Wakanyanyue zile kuta za Al-Kaaba katika ule msingi aliyouweka Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, tokea siku ile ile ya kwanza alipokuwa anaziumba mbingu na ardhi. Kisha Mwenyezi Mungu akawaamrisha malaika watufu waizunguke ile Al-Kaaba, wakatufu wakaizunguka ile Al-Kaaba mara saba. Alipokuja kuumbwa baba yetu Adam na mama yetu Hawa, Mwenyezi Mungu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao, aliwachukua akaenda kuwaweka mahali patakatifu peponi. Kisha yakatokea yaliyotokea mahali pale, ikabidi kwamba lazima waondolewe, wateremshwe, waletwe ndani ya dunia. Sasa Qur'ani inaeleza qulna ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Tukasema kuwaambia wao, shukeni, ondokeni, nendeni zenu, lakini zama utakapokujieni muongozo utokao kwangu, wale watakaofuata muongozo huo haitokuwa hofu juu yao na wala hawatahuzunika, kwa kuwa mwongozo ule ulitoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akalichagua jina la sita, Assalamu, katika majina yake, ikawa ndiyo ismu risalatu min Allahi, ndilo jina lililobeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akakabidhiwa baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, wakateremshwa ndani ya dunia. Baadhi ya mufassirina wanasema baba yetu Adam aliteremshiwa maeneo ya Makka na mama yetu Hawa aliteremshiwa maeneo ya India. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi. Hizi ni katika jitihada tu za wanawazuoni. Malaika wakawaongoza mpaka wakawafikisha katika mji mtakatifu wa Makka, katika sehemu inayoitwa Arafa. Arafa maana yake kujuana, kufahamiana, kuonana, kukutana. Pale wakiwa katika mgongo wa ardhi kwa mara ya kwanza ndiyo wanakutana, na ndiyo falsafa ya ibada ya hija. Tarehe 9 Dhulhaji, maujaji wote wanakwenda Arafa, wakiwa katika mataifa yote, makabila yote, lugha zote na rangi zote, wote wamevaa vazi la rangi moja, wote waitika mwito mmoja. Maana yake sisi sote tuliokusanyika hapa twatokana na yule yule baba mmoja tu Adam na mama mmoja tu yule Hawa, walioanzia maisha yao hapa na wakautumia ule ujumbe wa assalamu waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahali hapa. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokamilisha ule ujumbe, ripoti alikwenda kuitolea Arafa, alikwenda Arafa kwenda kuitolea ripoti. Akawauliza masahaba, je, sikufikisha ujumbe kwenu? Masahaba akasema naam. Mara tatu amewauliza. Malaika Jibrilu akamteremkia Mtume akamwambia, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekuridhieni nyinyi na nimekupendeleeni nyinyi kwamba Uislamu uwe ndio mfumo wenu wa maisha. Maana yake tokea yule mtume wa kwanza aliyepewa ujumbe wa assalamu akautumia mahali hapa, na yeye ndiye mtume wa mwisho, anakwenda pale pale Arafa, anakwenda kutoa ripoti. Maana yake tokea Adam alayhi salatu wasalam mpaka kufika kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manabii wote na mitume wote walikuja kufundisha ujumbe wa aina moja. Malaika wakawaondoa wakawapeleka Safa na Marwa. Katika jabali Safa ndipo aliposimama baba yetu Adam. Imeitwa Safa kutokana na neno Safiyullah, aliyetakaswa na Mwenyezi Mungu. Pale ndipo aliposimama baba yetu Adam, na lile jabali lenyewe lafanana na yule aliyesimama pale. Mwanamume yeye anakuwa ni pure muscles, amefunikwa na misuli kwa ajili ya kazi ngumu. Na lile jabali lenyewe pia, jabali Safa ni gumu. Mama yetu Hawa alisimama jabali Marwa, imeitwa Marwa kutokana na neno mar'atu, mwanamke. Ndipo mahali aliposimama jike. Ukiliangalia mwanamke anakuwa ni body fat, amefunikwa na mafuta, anakuwa ni laini. Na lile jabali lenyewe la bugujuka kama ubuyu vile, lafanana na yule aliyesimama pale. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akasema katika Qur'ani, katika sura ya pili Al-Baqara aya 158, inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika Safa na Marwa, majabali mawili yaliyoko huko Maka, ni katika alama za kuonyesha ukweli wa dini ya Kiislamu.
Malaika wakawaondoa wakawapeleka katika Kaaba, wakamwambia baba yetu Adam alayhi salatu wasalam ya kwamba wewe Adam, wewe ndiye mtu wa kwanza na hii ndiyo nyumba ya kwanza tuliyokuwekeni nyinyi katika mgongo wa ardhi, nyinyi wanadamu. Sisi nyumba yetu iko huko mbinguni, Baitul Ma'mur. Nyumba hii ndiyo nyumba ya kwanza kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika mgongo wa ardhi, na nyumba hii ameiweka kwa ajili yenu nyinyi wanadamu. Kizazi chako chote chatakiwa kifike katika nyumba hii tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Kaaba. Wakamwamrisha atufu baba yetu Adam na mama yetu Hawa, wakatufu wakaizunguka ile Al-Kaaba mara saba. Na ndiyo maana Qur'ani imeita Baitul Atiqi, nyumba iliyokuwa kongwe, imekwenda sambamba na uumbwaji wa mbingu na ardhi, imekwenda sambamba na kuumbwa kwa mtu wa kwanza. Watukufu wa Islam, mfumo huu wa ibada ya hija Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka katika majimbile mbalimbali. Profesa Keith Moore, huyu ni daktari bingwa wa embryology and anatomy katika chuo kikuu cha science cha Toronto nchini Canada, Canadian Association of Anatomists, anaieleza ibada ya hija ndani ya tumbo la mwanamke katika ule mfumo mzima wa utungaji wa mimba ndani ya tumbo la mwanamke, ile Almasjidul Harami pamoja na vituo vyake vyote anavyovipitia hujaji kuvizunguka na matendo yote ya hija. Profesa Keith Moore akaja akasema ndiyo utungaji wa mimba ndani ya tumbo la mwanamke, na vile vituo vyote anavyopitia hujaji ndivyo anavyopitia mtoto toka siku ile ya kwanza ya utungaji wa mimba mpaka anapokuja kuzaliwa. Watukufu wa Islam, Qur'ani inasema thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, katika sura 23 Almu'minuna aya 12 mpaka 14. Kisha tukamfanya mwanadamu kuwa yeye ni nutfa. Nutfa ni chembe hai moja, ni sel moja, ni mbegu moja tu ya uzazi. Nutfa ni yai la kike lililokomaa, lililotolewa kutoka katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovar, likasafirishwa lile yai likapelekwa katika fallopian tube, katika nyumba ya kutungia ujauzito. Likishafikishwa pale lile yai, kinapokuja kufanyika kitendo cha ndoa, mbegu za uzazi za mwanamume chromosome zile zinakuwa hesabu yake katika mkupuo mmoja wa mwanamume anavyomwaga maji yake zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600, na zile mbegu zinakuwa ni X na Y, wanakuwa ni wanawake na wanaume wale. Qur'ani imewataja hawa katika sura ya 53 surati Najmi aya ya 47, 46, 47. Qur'ani ikasema wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye aliyeziumba mbea mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume pindi yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke. Kwa hiyo zile mbegu zinakuwa ni X na Y. Anayezisafirisha zile mbegu ni mwanamume. Zile mbegu zinaposafirishwa zinakwenda sasa katika mji wa kutungia mimba, na wakati huo yai la kike limeshatolewa kutoka kwenye ovar, limeletwa katika fallopian tube. Zile mbegu zinakimbia kulifuata lile yai. Ile mbegu iliyokuwa ya kwanza kulifikia lile yai, Qur'ani imetumia neno dafiki, italipiga lile yai na kulitoboa, na ile mbegu moja itaingia ndani ya lile yai. Zile mbegu zinakuwa hazina tofauti yoyote na wale vidudu viluilui vya katika maji machafu, wanakuwa vile vile kichwa na mkia, kichwa na mkia, kichwa na mkia. Ikishalipiga lile yai, ule mkia unakatika. Ule mkia kazi yake ni kukisafirisha kichwa. Kile kichwa kikiingia ndani ya yai, ndio kinapatikana kitu ambacho Qur'ani imekitaja kwa jina la nutfa. Kisayansi, kibiolojia, kidaktari, nutfa ndio wanaita ndio zygote. Inakuwa ndiyo first embryology, ndiyo mwanzo wa kupatikana mwanadamu ndani ya tumbo la mama yake hapa, na inakuwa ndiyo ujauzito wa siku ya kwanza. Ikishakuwa hivyo, yai linatoa kemikali zinaziambia mbegu zinazokuja kwamba nyinyi mnaokuja msiingie, mwenzenu mmoja katika nyinyi amekwisha ingia.
Mbegu zote zitakuja mpaka ilipoingilia ile mbegu moja ndani ya yai, zote zitarudi kulia, litalizunguka yai kulia kwenda kushoto. Mambo yanabadilika, yai ndio linakuwa mithili ya Alkaaba kule Maka. Pale ilipoingilia mbegu moja ndio inakuwa pembe ya Alhajar al-Aswadi. Wale X na Y wanakuwa ndiyo mahujaji. Kwa hiyo wanakuja mpaka pale ilipoingilia pembe mbegu moja ndiyo pembe ya Alhajar al-Aswad, ambapo ndipo mahujaji huanza mzunguko wa kuizunguka ile Alkaaba. Zile mbegu zote litalizunguka yai kulia kwenda kushoto. Ibada ya tawafu hapo inafanyika, na mbegu zote zinakuwa ni za rangi moja. Mahujaji wote wanaume na wanawake wanavaa vazi la rangi moja katika ibada ya hija, kuwasafirisha mahujaji, ulinzi na kuendesha ibada yote ya hija. Nani anayesimamia? Ni mwanamume, na zile mbegu zimesafirishwa na mwanamume. Watukufu wa Islam, kwa kiasi hiki alichonikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, naishilia hapa. Nilisimama tu kuwasalimia ndugu zangu Waislamu. Kwa jina naitwa Bwana Suleiman Abbas Yusuph. Mimi natokea Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, makao makuu, katika kitengo cha da'wa na mawaidha. Nipo hapa napita tu njia, basi nikaja nikamsalimia katibu wa BAKWATA mkoa, ndugu yangu Kheri hapa. Mara nyingi nikifika hapa, yeye ndo ananipeleka kwenye vyombo vya habari na misikitini. Akanambia kwamba basi walau nisimame hapa baada ya salati dhuhuri, kwa kuwa tuko katika mwezi wa ibada ya hija, tuizungumze hiyo hija. Akamwambia tutaizungumza hiyo hija kisayansi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia nakuwa katika Zanzibar Cable Television, pale kuna Radio Hits FM, kuna Asalamu FM na pia kuna television nayo Assalam TV. Pale kipindi changu kinaitwa Uwanja wa Maarifa kwa kule Zanzibar. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min da'watin la tastajaba laha. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-husna al-khatima ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah taala nikirudi huko ninakokwenda, pengine Ijumaa moja nikaja kuswali na nyinyi hapa, tukaanzia juu hapo mpaka chini hapa inshallah.